Katika hiyo hayo makosa ambayo yamefanyika sasa, endapo CAF ikawakuta na hatia, kwa sababu mpaka sasa hivi hauwezi ukasema kwamba Simba wana hatia kwa sababu si hauna mamlaka hiyo, ila endapo kama CAF itawakuta Simba mashabiki wake wana hatia kufanya hizo vurugu, nini ambacho kinaweza kikawakuta hapo mbele?
Kwenye adhabu za CAF mara nyingi huwa wanaangalia chanzo, watu walioanzisha zile vurugu na watafika mbali zaidi na kuangalia watu ambao kiujumla athari za zile vurugu zilikuwaje na hali nzima ya usalama kwenye michezo ya hapo baadaye, je, ina uwezo wa kuimprove ama itazidi kuwa mbaya? Kwa hiyo kama CAF watajiridhisha na kuona kwamba zile vurugu Simba Sports Club alihusika, adhabu ambayo naitegemea kwa Simba Sports Club kwa kiasi kikubwa itakuwa ni fine, kwa sababu yawezekana kwenye kipindi cha hivi karibuni cha miaka ambayo soka la Tanzania limepata hii booming tunaita kwamba limekuwa likifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, yawezekana hili ni tukio la kwanza ambalo limehusisha vurugu kwenye upande wa mashabiki. Na kwa bahati nzuri sana naweza nikaiweka hivyo, ni kwamba vurugu hizi hazijafika mbali kwenda na kutengeneza athari kubwa kwa binadamu ama wale mashabiki ambao walikuwepo uwanjani. Kwa hiyo kwangu na expect fine kwa upande wa Simba, lakini zile worst cases kusema kwamba Simba labda wafungiwe kuingiza mashabiki, hizo kwa upande wangu sizioni, kwa sababu kwanza ni tukio la kwanza limefanyika, at the same time halikuwa kwenye scale kubwa sana, ilikuwa ni tukio fulani lenye wastani fulani ndani yake, kwamba ni uvunjifu tu wa miundombinu, uharibifu wa miundombinu pamoja na kutupiana hivyo viti vyenyewe, which athari imekuja kwa mtu mmoja wa Sfaxien, shabiki mmoja wa Sfaxien ambaye ye mwenyewe pia hata majeraha aliyoyapata hayakuwa makubwa kiasi kwamba alipelekwa hospitali. Ilikuwa tu ni kwamba alipelekwa kufanyiwa huduma ya kwanza, baada ya pale akaondoka akarejea kwake. So kwangu ni scenario ambayo nikiitazama kwanza ni ya kukemea, si tu kwa mashabiki wageni waliofika nchini, hata ukiwa mgeni au uwe mwenyeji, hili si tukio ambalo tunatakiwa tulichekee. Ni tukio baya sana kwenye image ya mpira wa Tanzania. Ni tukio ambalo linatutengenezea doa kwamba hata hao Sfaxien ambao wamefanya mara kwa mara, kuna sehemu walianzia. Yani kuna tukio la kwanza walilifanya, na ndio maana mpaka sasa hivi kwenye ripoti ya Simba wametajwa na matukio mengi.
Katika hayo matukio umezungumza katika kupigwa fine, na vipi katika kufungiwa?
Kwenye kufungiwa siwaoni kama nilivyosema kwamba kwa sababu si tukio ambalo limefanyika kwa kujirudia. At the same time si tukio ambalo unaona litajirudia tena ama litakuja litokee tena, kwa sababu yawezekana kwa mchezo ule wa jana ile ilikuwa ni reaction baada ya kugasiwa. Yani wao mashabiki wa Simba walireact baada ya kugasiwa. Hivyo sioni kama tunaweza tukaja kufungiwa tena, kwa sababu si tukio ambalo na expect litakuja kujirudia hata ndani ya miaka miwili au mitatu inayofuata.
Kwangu mimi nafikiri kama kweli CAF watafanya huo upelelezi wao na uchunguzi wao na kubaini Simba pia nao wamehusika kwenye ugomvi ule. Of course na pia wamehusika kwa namna moja au nyingine. Hata kama wewe ulikuwa provoked afu ukareact, bado umefanya vurugu, umehusika kwenye vurugu. Yani na hiyo kanda anayosema kwamba ni kosa la kwanza, unajua kuna baadhi ya makosa utahukumiwa tu hata kama ni kosa lako la kwanza. Haiwezekani leo hii umemkata mtu panga ukasema hili ni kosa langu la kwanza, yani tukuhurumie. No, as long as umefanya kosa na tunaangalia intensity ya hilo kosa ulilofanya. Kuna shabiki mmoja wapo amejeruhiwa. What if tukachukulia kawaida ama CAF akachukulia kawaida kwa sababu ni mara ya kwanza, alafu kesho ikaja kufanyika tukio kubwa zaidi likaua watu uwanjani. Kwa hiyo mimi nafikiri hao mashabiki wa hovyo kuna namna ambao wanatakiwa wachukuliwe hatua.
Na waziri Profesa Palamagamba Kabudi amesema amemwagiza katibu mkuu wale waliohusika wote wachukulie hatua kali, licha ya Simba kutakiwa kulipa gharama za viti vilivyoharibiwa, lakini wanaohusika kwa maana waliong'oa wenyewe hao mashabiki pia wakamatwe, ameagiza.
Yeah, of course wakamatwe, kwa sababu hii tabia tukiiachia ikiwa endelevu huko mbele unaweza ukashangaa mashabiki wakawa wanakuja wanafanya matukio makubwa. Samahani nitoe mfano. Kwa mfano dabi ya Italia, dabi della Capitale, dabi ya mji mkuu wa Italia, Roma dhidi ya Lazio. Kuna kitu kinaitwa pinchkada, yani mashabiki wanaingia mpaka na visu yani. Sasa kuna haya matukio yalianzia muda mrefu ya hizi bifu tu za hapa na pale kwenye mchezo, baadaye sasa matukio yakawa intensified. Mfano pia ni River Plate pamoja na Boca Juniors, matukio yao mpaka mtu anaingia na bomu. Kwa kuna namna ambayo ukiachukulia kawaida matukio madogo madogo yanakuja yanakuwa makubwa. Kwa mimi nafikiri hawa mashabiki wa Simba kama na wao kwa namna moja au nyingine wamehusika, wale waliohusika wafungiwe kujihusisha na mpira kwa muda fulani ama kutoingia viwanjani kwa muda fulani. Lakini pia kama kuna uvunjifu wa amani ama sheria kivyovyote vile wawajibishwe kulingana na sheria inavyotaka. Kwangu mimi sioni msamaha kusema kwa hili ni kosa la kwanza. Kwa hiyo tukiwaacha itakuwa ni tabia endelevu.